Coil hauna ground zozote, sababu tulisema sio 100%. Na hatuwezi kuambia wewe utakuwa katika ile 95% au 96 na wewe utakuwa katika ile 1 or 2%. Kwa hivyo hapo tukishakuelezea kwamba sio 100 kwa 100, huna mali pa kupeleka kisheria. Moja. Pili, hii implant mimi ndio nasema ya kwamba huenda tulikupa ile ilikuwa imeexpire, lakini shida ni kwamba utaprove vipi? Ni vigumu sana kukushika sababu hauna ushahidi wowote wa kuonyesha ilikuwa expired. Okay? Hata tunaweza kuargue ya kwamba wewe mwenyewe ndio ulipitisha wakati wa kukuja kutoa hiyo na kureplace nyingine. Kwa hivyo kisheria hauna mahali unaweza kutushtaki kisha utupeleke.
Daktari anasema mkuwe makini.
Yes.
Haya.
Uliza uonyeshwe kijikaratasi ndio hii ina expire 2025 ninakuwekea. Ya, kwa hivyo wewe mwenyewe hakikisha umeona kila kitu.
Asante daktari. Hebu sasa tuangalie ujumbe mmoja hapo kutoka kwa mtandao wa Twitter. Mwende J1 anasema, hello daktari, nilijifungua last year August, nikatumia family planning pills for about 2 months. In February I was diagnosed with pressure. Nilipoacha ilianza kupungua lakini sio stable. Nifanyeje? Na pressure itakuwa sawa?
Aendelee kukaguliwa, Mwende aendelee kukaguliwa, asirejee tena kwenye pills. Atuseme hata ikiwa stable hatutamruhusu tena arudi kwenye pills. Aendelee kukaguliwa na katika family planning aende kwa coil, sababu coil ndio sio hormonal. Hizi zingine shindano, no implant, hizo zitamletea shida. Kwa hivyo sasa yeye nafasi ile amebaki nayo ni kutumia coil.
Haya maswali kuhusiana na jinsi ya kudhibiti mimba yako mengi. Kuna mmoja hapa anasema anaitwa Kevin, anasema nampenda mke wangu sana na tumebarikiwa na msichana wa miaka 3. Shida ni anatumia sindano ile ya miaka 3, nadhani hiyo ni implant, ambayo inamfanya akonde sana na kunipa aibu. Akitumia sindano ya miezi 3 anakuwa sawa na pia anapata figa. Shida ananena, anaumwa na kila mahali na kuchoka haraka. Daktari alimweleza sindano ya miaka 5 sio nzuri kwa mke ana mtoto mmoja. Sasa nashindwa nifanye nini kwa kuwa nampa chakula cha kutosha. Daktari, haya mambo ya kuna wale ambao watatumia hizi namna, utapata mwingine ananona sana, ananenepa, mwingine anakonda sana, mwingine hata kuwa na tofauti.
Na ubaya akina mama huwa wanalaumu kila kitu kwa family planning. Akishapewa method moja ya kutumia, sasa kila kitu kibaya ni family planning. Akigombana na bwana ni family planning, akifiwa ni family planning, mtoto akiwa mgonjwa ni family planning. Sababu hakuna dawa, hakuna dawa. Ni kama kusema wewe ukichukua Panadol headache inaenda, lakini wewe akichukua Panadol headache inakuja. Hakuna dawa kama hiyo. Zile tunajua ni kwamba hormonal contraceptive zinafanya watu wachache wanaongeza uzani. Na hata kuongeza uzani sio kilo 10, 15. Lakini kwa vile tu mama wako keen, hata akiongeza na kilo 1 anakasirika. Okay? Kwa hivyo huwa tunaonya, huwa unaweza kuongeza uzani kidogo kama unataka ku maintain weight yako mahali ilipo mpaka ufanye exercise ya kucompensate tu, sababu hii inafanya water retention. Hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu mtu anaongeza uzani kidogo. Okay. Kwa hivyo sio kweli ya kwamba kisha injection ya miezi 3, na hiyo anasema miezi 5, sio injection, ni implant ile tunaweka hapa. Zote ni homoni moja. So ni impossible hii ifanye ukonde na the same drug kwa dosi hii inafanya unanona. Kwa hivyo hiyo ni myth. Sio
Hiyo ni yeye anaona hivyo.
Ni yeye anaona hivyo.
Aendelee tu kumpatia chakula cha kutosha.
Aendelee kumpatia chakula. Okay. Na tena watu wengi wanapenda kuwa Wawe na European figure.
Wembamba.
Sasa
Lakini siku hizi watu wanasema kukua kavi ndio mambo yote.
Yes, of course.
Haya, kuna ile swala ambalo lilikuwa limejitokeza awali, nadhani ni Madam Shamala pale kutoka kaunti ya Trans Nzoia alisema kuwa wakati mwingine kuna ile pressure ambayo inatoka kwa jamii ambapo watamwingilia mwanamke wamwambie, wewe kazi yako tu ni kujifungua watoto wa kike, utatuzalia lini mtoto wa kiume? Na unapata mwanamke anapata masongo ya mawazo kutokana na hiyo pressure. Huwa nani ana ni chembe chembe za nani zinaamua kama mtoto atakuwa wa kike ama wa kiume?
Asante sana Mashirima. Hilo ndio swali muhimu kuliko maswali yote ambayo tumejibu leo. Mtu ambaye ana determine kama mtoto atakuwa wa kike ama wa kiume ni mwanamume. Ni mwanamume. Kwa hivyo tukishindwa kupata yule mtoto tunaitaka, lawama iwe kwa baba, sababu mama kromosomu yake ni XX, baba kromosomu yake ni XY. Ukichukua X ya mama uunganishe na Y unapata kijana. Ukichukua X ya baba uunganishe na X ya mama utapata mtoto wa kike. Kwa hivyo mzee asipo supply Y, hakuna mahali mama atapata hiyo Y kisha azae mtoto wa kiume. Now hiyo Y, kabla mwili wetu uko na kromosomu mbili, mama yuko na XX, sisi tuko na XY. Wakati wa kushika mimba, yai la mama na mbegu za baba huwa na kromosomu moja peke yake, sababu mtu mpaka awe na hizo mbili. Sasa kuleta mtoto ambaye yuko na mbili, mpaka utoe nusu huku na utoe nusu huku. Kwa hivyo yai la mama ni nusu mtu, mbegu ya baba ni nusu mtu. Ukiziunganisha ndipo upate mtu mmoja. Sababu kama ungekuwa umeleta X mbili na Y moja na X ama X, mtu atakuwa na 4 X's, huyu atakuwa double person. Kwa hivyo Mungu alipotuumba alijua ya kwamba ukitaka mtu aendelee kuwa normal mpaka niwe nikiwa wakati ukifika nachukua nusu nusu, alafu anakuwa mtu mmoja. Kwa hivyo mama wakati wowote anachukua hiyo X anakata katikati, yuko na XS only. Kama yuko na double X pair 100, tutapata XS 200. Mzee naye akiwa na XY 100, tutapata X 100 na Y 100. Kwa hivyo lazima yeye atransport Y kutoka kwa factory mpaka mahali mama yuko. Asipofanya hivyo, mama hawezi kupata mtoto wa kiume.
Naam.
Kisha hakuna dawa kwa sasa ambayo tunaweza kupa mwanamume ili X zifariki abaki na Y peke yake ili apate mtoto kijana.
Lakini kuna wengine ambao huwa wanadhania kuwa ukipima, tuseme ovulation ni siku hii. Kwa hivyo ukipima unaweza kuamua kama utapata mtoto wa kike wa kiume. Hiyo ni kweli?
Sisi tunalazimishwa kupeana hiyo theory, lakini hiyo theory hauwezi kuiprove, sababu nikikwambia hivyo hiyo timing na upate mtoto wa kiume utasema Dr. Kumu anajua sana vizuri, lakini tunajuaje ungepata huyo mtoto? Utajuaje? Labda mtoto alikuwa anakuja wa kiume. Sasa mimi nachukua sifa ambayo sio yangu kabisa. Kwa hivyo wakati mzee anasema huyu mama ni wa kuzaa wasichana aende kwao, inatakiwa wachange sheria ili mama akienda aende na mali 3/4 na mzee abaki na quarter, sababu shida ni mzee na hata sio shida yake, sababu yeye pia hana control. Hii ni bahati nasibu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watazamaji, muache kuzozana na kina mama mkisema huyu huzaa wasichana, yeye huzaa wasichana sababu mzee umeshindwa kusupply Y. Yes.
Kwa hivyo watu waache kupatia kina mama pressure mpaka wanajifungua wanapata msongo wa mawazo.
Waache yes. Yes. Na hii theory yetu ya timing hiyo ni bahati nasibu, hatuna proof sababu tulijuaje huyo mtoto angekuwa msichana? Na mimi nilipokushauri ndipo akawa mvulana.
Haya, naona tu maswali ni mengi hapa, kabla ya kuwapatia nafasi ya kutoa kauli zenu za mwisho. Kwa wale ambao wanaitisha nambari ya Daktari Okumu na pia Dorcas ambaye ni mshauri nasaha, Daktari Okumu amenipatia namba yake ambaye anasema hii ni ya arafa 0703 971 756, 0703 971 756. Hiyo ni ya Daktari Okumu. Haya, Dorcas naye 0782 916197, 0782 916197. Masi, wewe hujaongea muda mrefu sana, kwa hiyo nitakupatia fursa wewe uanze kumalizia kauli yako ya mwisho. Unaweza kuambia nini watu kuhusiana na kisa chako na kile ambacho wanaweza kujifunza kuhusu msongo wa mawazo baada ya kujifungua?
Kwanza sana kisa changu kilinisababisha niwe trainer wa young teenage mothers. Na support hao wasichana wadogo wenye wamejifungua hawana uwezo makwao, so tunawachukuanga tunawaleta, niko kwa foundation inaitwa Susan Gitau Counseling Foundation. Tunawaleta huko, tunawafunza kutengeneza nywele, kushona carpets na kutengeneza sabuni. Nilikaa chini nikaangalia nikaona ni ukweli kama mimi napitia shida na wale wasichana wadogo wenye vulnerable wanafanya nini? Mimi ukweli nitapata kutafuta counselor, lakini wao watapata. Lazima niingie mashinani, nitafute wawili watatu, nije niwasaidie. Kile nitasema ni wanawake wakijua wako na shida kama hii yangu, wakijifungua wanafaa waone mshauri na ikienda sana waone daktari. Upate usaidizi, na wanaume wetu wajue ku support mabibi zao. Juu wasipo wa support wa mwanamke anakuwa ako depressed zaidi, juu anashindwa, huyu ndio tulipata mtoto na yeye na ni yeye anafanya nipitie haya yote.
Haya, Dorcas.
Mi ningewaambia watazamaji walipo, ushauri ni muhimu, na mama akiwa pale anasikia kona ile uzongo ya mawazo, ni vizuri apate usaidizi kutoka kwa mshauri. So asikae na ile amejifungia na nasikia amefinyika ndani, alafu akaja kujiumiza ama kuumiza mtoto wake ama mtu mwingine. So aende kwa mshauri na aweze kuongea na atakuwa salama.
Naam, Daktari Okumu.
Asante sana. Pointi tatu niko nazo. Ya kwanza, wababa ama wanaume lazima tuanze kwenda kwenye clinic na mabibi zetu, sababu tukiwa huko daktari atatueleza hii ni shida, sio ugoigoi, sio uongo, sio kujifanya, sio kupretend. Kwa hivyo wazee, mjaribu kustudy hii pregnancy is a joint effort, mpaka wewe pia ujue mazingira na maslahi na kila kitu hapo, sababu tukifanya hivyo hatutaanza kutoroka mate, hatutaanza kutoroka wakati Masi anataka kudunga kisu, tutakuwa tumeshasaidika. Is very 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 important. Ya pili, mimi ningependekeza kama sisi madaktari wa kuangalia kina mama, na sisi tushawishi serikali pia ya kwamba katika hiyo antenatal component tunahitaji psychologists, sababu sisi katika training yetu hatuna ujuzi mwingi katika saikolojia. Kwa hivyo tunaweza, inatakiwa iwe routine, badala ya kuona huyu ni kama kuna shida, enda uone Dorcas, Dorcas awe available, wapitie kwenye Dorcas. Na lastly, ile namba zangu wa watazamaji ni ile nilipeana.
Ya tatu.
Tafadhali usipige simu, tuma ujumbe, tutakujibu, tutarudi, tutakufikia. Mara ya kwanza tulipata message 2000. Tunaendelea kujibu, tumefika nafikiri 600 na kitu. Kwa hivyo muwe watulivu, tutafikia. Asante sana.
Asante sana Daktari Charles Okumu, Ambaye ni daktari wa masuala ya uzazi haswa kwa wanawake, Dorcas Muhi ambaye ni mshauri nasaha, na Mercy Kibe ambaye ametueleza kisa chake na jinsi ambavyo kimemsaidia kuweza kuwasaidia hata wale wasichana wadogo ambao wanapata mimba za mapema, kuweza tu kuhakikisha kuwa hawana msongo wa mawazo. Kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kuchangia mdahalo huu na kwa kutazama. Nataka sasa kumpisha mwenzangu Swale Mdoe aweze kukuletea taarifa kuu za Sema na Citizen. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa heri kwa sasa.